Inua mikono yako juu. Inua mikono yako vizuri. Weka maua, pamba, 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 pamba sasa. Nataka sasa tufanye jambo la kipekee, tushushe mvua. Mvua wa baraka, mvua wa ufanisi, mvua wa kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Wapi mvua sasa kutoka hapa? Mvua, mvua. Tukienda kule nyuma mvua. Mvua, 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 mvua kule nyuma mvua. Mvua, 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 mvua. Radi, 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 radi. All the servant of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo.
Wow, tuseme amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka makofi. Patie Bwana sadaka makofi.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Salimia aliye karibu na wewe, ulize majina yake, anaitwa nani, kisha ukae chini. Karibia tu, msalimie, msalimie, msalimie. Ongea na yeye tu, muulize anaitwa nani, kisha ukae chini. Takapo patia majina kamili, unaweza ukakaa. Jehova, umenitoa mbali sana, Ebeneza wastahili. Jehova, umenitoa mbali sana, Ebeneza wastahili. O Jehova, umenitoa mbali sana, Ebeneza wastahili. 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 Kama sio wewe, kama sio wewe Bwana, kama sio wewe mimi singaliishi. Kama sio wewe, kama sio wewe Baba, kama sio wewe mimi singekuwepo. Jehova, umenitoa mbali sana, Ebeneza wastahili. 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 Kama sio wewe, kama sio wewe Baba, kama sio wewe mimi singalikuwepo. Kama sio wewe, kama sio wewe Yesu, kama sio wewe mimi singalikuwepo. Jehova, umenitoa mbali sana, Ebeneza wastahili. Jehova, umenitoa mbali Maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Ninapomtazama huyu Mungu ninayemwamini, amenipatia uweza wa kufahamu milango yote iliyofungwa itafunguka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jumapili iliyopita tulinena kwa sababu ya anga ya ardhi. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Nashukuru kwa sababu huenda kati ya watu 100 Mungu alikuwa anataka kufungua mtu mmoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kati ya watu 100 Bwana anaweza akalileta neno la kufungua mtu ambaye aliye na imani. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ninashukuru kwa sababu kuna matendo ya imani ambayo Bwana anadhihirika kuachilia. Sema amen.
Amen.
Leo nataka kumalizia hiyo topiki mara ya mwisho, kisha tutakapomaliza tutaingia ndipo kwa maombi, turejeshe mali yetu, kwa sababu kuna mali iliyomezwa na adui. Haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari kuachilia mali yao irejeshwe?
Hallelujah.
Patia Bwana sadaka makofi. Haleluya.
Hallelujah.
Siku ya leo lazima turejeshe maeneo yaliyobebwa, maeneo yaliyokamatwa, tutarejesha kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huenda ardhi ya kwenu ilikuwa imekukataa, huenda ardhi ya kwenu ilikuwa imekunena vibaya, huenda ardhi ya kwenu ilinenewa ikabebwa ukakosa tumaini la uzima. Haleluya. Siku ya leo, wakati ambapo tunaingia katika haya maombi, yataachilia urejesho wa kila kitu ambacho kilikuwa kimetekwa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Leo shetani atatapika mali yetu.
Amen.
Huenda uweza wa maisha yako ulikuwa umetekwa, Bwana ataachilia neema. Sema amen. Tulinena tukaona mwanadamu ambaye aliye na uhai, aliye na pumzi ya uhai, anaweza akabeba mchanga huu na akakubeba na akakuweka mahali ambapo anahitaji hakuweke. Haleluya.
Amen.
Na akasambaratisha maisha yako. Haleluya.
Amen.
Nataka kunena maneno machache. Nani aliyeleta hii laana ya ardhi? Haleluya. Topiki ya leo tutaachilia kujua ni nani aliyeachilia laana wa kwanza, aliyeachilia laana ya ardhi ambaye tunayokanyanga. Kisha tutakapojua tutamuomba Baba wa mbinguni akaachilie anga ya ardhi iliyokuwa imebebwa ikakuwe mikononi mwetu, pakawe baraka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Nataka kuingia kwa maandiko mara moja kwa sababu ya muda wetu na saa yetu yametuzonga sana leo, na ningependa tuwe na wakati wa kumwabudu Bwana. Sema amen. Tutakuwa na wakati wa kutekua vitu zetu na Bwana akiwa ametukubali. Sema amen. So kwa dakika chache naomba tuingie katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 17. Mwanzo 3 mstari wa 17. Tutakapotoka hapo tutaenda mbio mbio ndio tukaweze kukamilisha, kwa sababu leo tutateka anga ya maombi. Nafurahia kwa sababu ya mkesha uliyekuweko on Friday. Friday mkesha ilikuwa sawa kabisa na watu walihudhuria kwa wengi, na ninashukuru Bwana. Hebu kama ulihudhuria mkesha, inua mkono wako, inua mkono wako. Uliye hapa kama ulihudhuria mkesha, inua mkono wako. Mpatie Bwana sadaka ya makofi. Kuna mambo tulifundisha na wengi wamepokea. Sema amen. Okay. Ingia katika kitabu cha Zaburi mara moja. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Nilikuwa nimerudi kwa Zaburi kwa sababu pia tutasoma Zaburi. Acha tuanzie na Mwanzo. Mwanzo 3 mstari wa 17.
Amen.
Nani huyu aliyenena lahana kwa ardhi yetu?
A.
Haleluya.
Amen.
3 mstari wa 17.
Amen.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 17. Akamwambia Adamu,
Akamwambia Adamu,
kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambaye nilikuagiza nikisema usijale,
ukala matunda ya mti ambayo nalikuagiza nikisema, usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake
kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
siku zote za maisha yako. Sema amen.
Amen.
Nani aliachilia laana? Nani aliachilia laana ya ardhi?
Mungu
Nani aliachilia laana ya ardhi?
ni Mungu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kidogo. Sema amen.
Amen.
Sawa. Sema amen.
Amen.
Nataka kutambua huyu aliyeachilia anga ya laana ya ardhi. Sema amen.
Amen.
Wakati Adamu na Eve walipokuwa katika shamba ya Edeni na wakamkosea Bwana, Biblia inasema Mungu alipokuja akawatenga na shamba, akakuta ya kwamba wamefanya kosa, akaongea na wao, masikizano ikakosekana. Maandiko yasema akamlaania Adamu ardhi. Sema amen. Haleluya.
Amen.
So Biblia inasema alipokuta ya kwamba anga hii ya ardhi imelaaniwa kwa sababu yeye ndiye aliyetii sauti ya mkewe, wakala tunda ambalo alikuwa amewakataza. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo unaweza ishi maeneo ambaye yamelaaniwa. Na kwa hivyo sababu hii maandiko yasema akamwambia Adamu, kwa sababu ya sauti ambaye uliotii, ardhi hii imelaaniwa kwa sababu yako.
Amen.
Ardhi hii imelaaniwa kwa sababu yako. Kidogo rudisha. Ardhi hii imelaaniwa kwa sababu yako. Sema amen.
Amen.
Na kwa sababu akamwambia hivyo, utakuwa unatafuta vyakula vyako katika ardhi iliyolaaniwa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na angalia laana ilitoka wapi? Hebu tuendelee na maandiko.
Mstari wa 18. Michongoma na miiba
Michongoma na miiba itakuzalia,
itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
nao utakula mboga za kondeni. Haleluya.
Amen.
So akaanza kutupwa kwa miiba. Haleluya.
Amen.
Akaambiwa atakuwa anakula mboga za kondeni. Bwana apewe sifa.
Amen.
So kumbuka ya kwamba maandiko yakituelekeza tukajua sisi tumetoka kwa ardhi na sisi ni maumbile ya ardhi, na kwa hivyo ardhi ilikuwa inatutii, maana tunatoka kwa ardhi. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wachawi wanakubeba na wanatii kwa sababu ya ardhi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo katika ardhi uliyetwaliwa, Adamu walipokosa, maana ndio watu wa kwanza kupitia maumbile ya ardhi, akalaaniwa kwa sababu ya ardhi. Haleluya.
Amen.
Laana inampata kwa sababu yeye ni mavumbi. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So Mungu alipoona ya kwamba hii ardhi imekuwa na makosa, Bwana akawatenga, akaamua ya kwamba hawa wakiishi hapa kuna mtunda watakula. Mwanzo hiyo 3 mstari wa 22. Mstari wa 22.
Mstari wa 22. Bwana Mungu akasema,
Bwana Mungu akasema, basi
basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu.
huyu mtu amekuwa mmoja wetu.
Samahani. Amekuwa kama mmoja wetu
Kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya.
kwa kujua mema na mabaya. Na sasa asije akanyosha mkono wake
Na sasa asije akanyosha mkono wake
akatoa matunda ya mti wa uzima
akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
akala akaishi milele.
Sema amen.
Amen.
Nimemlaani hata hii atakula. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So nataka tuingie kwa maeneo ambaye ni ya kunena baraka siku ya leo, kwa sababu huenda haya maeneo ulikuwa umekanyanga yamekuwa na laana, na kwa hivyo kwa hiyo laana tunaenda kuinenea tukaiondoe. Aliyeachilia laana ndiye tunataka kuingia kwake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunataka kurudi kwa yule aliyeachilia laana.
Amen.
Tumwambie hatutaishi tukiwa tumelaaniwa.
Amen.
Hatutaishi watu ambaye wamekataliwa.
Amen.
Lazima tuinuke tena. Lazima tusimame tena.
Amen.
Lazima tuone Bwana tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunataka kurudi katika maeneo ya anga ya Baba. Lazima Baba atukubali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Zaburi, twende kwa haraka. Nataka kumaliza.
Amen.
Nataka leo tuingie kwa maombi. Haleluya.
Amen.
Zaburi 5 mstari wa kwanza. Tafadhali fanya haraka. Nataka turudi kwa maeneo sasa yakawe yamebarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Zaburi sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Ehe.
Ee Bwana, uyasikilize maneno yangu,
Ee Bwana, uyasikilize maneno yangu,
ukuangalie kutafakari kwangu.
Uangalie kutafakari kwangu.
Mstari wa pili.
Haleluya.
Amen.
Daudi alipomtazama Bwana aliomba kitu ya kwanza atazama katika kutafakari kwake. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Naomba sasa siku ya leo hata kujiangalia katika kutafakari kwako, uko na jambo ambalo limekuzuia ili baraka zisije zikawe baraka zako. Haleluya.
Amen.
Ukianza kuwaza kuna kitu kinaweza kikanizuia, hayo maeneo yaliyokuwa yamekuzuia, anza kuyakataa.
Amen.
Anza kuyakataa.
Amen.
Anza kuyaondokea.
Amen.
Na utakapoyaondokea utabarikiwa.
Amen.
Kuna maeneo tutakataa siku ya leo.
Amen.
Kuna maombi tutaingia kumwamini Bwana.
Amen.
Bwana kama Daudi akamwambia Bwana, tazama kutafakari kwangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka hayo mawazo Bwana aliyekupatia yakaanze kuingia ndani yako.
Amen.
Yakakamate maeneo ya kwako.
Amen.
Yakamate maeneo ya kazi yako.
Amen.
Yakamate maeneo ya maisha yako.
Amen.
Kukataliwa kuliyekuwa ndani kuanze kukuondokea.
Amen.
Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu waliyekudharau. Kuna watu waliekusema vibaya. Ni maeneo ya kwako yalikuwa yamekukataa. Ni ardhi ilikuwa imekukataa. Kuna makubaliano leo na ardhi.
Amen.
Aliyeilaani tunakubaliana na yeye.
Amen.
Aachilia baraka zetu.
Amen.
Aachilia maisha yetu.
Amen.
Yakawa huru tena.
Amen.
Patia Bwana sadaka makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee, Biblia inasema nini?
Mstari wa pili.
Ehe.
Uisikie sauti ya kilio changu,
Usikie sauti ya kilio changu, ee mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiwe
ee mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiwe nikuombaye, nikuombaye.
wewe. Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Kunaye mmoja anataka umpatie kilio chako leo. Haleluya.
Amen.
Umechoka kupatia watu kilio chako. Umechoka kupatia watu maneno yako. Umechoka siku ya leo. Achilia mambo yako kwa Baba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maeneo tuliye nayo siku ya leo, nataka tuachililie Baba.
Amen.
Nataka tumwambie ya kwamba tuko hapa mahali ambapo pa mabaraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu tunataka kuachililiwa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kabla utoke hapa leo utatoka na vitu zako.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Kuna maeneo utayakamata. Haleluya.
Amen.
Kuna neema itashuka.
Amen.
Kuna kukombolewa kutashuka.
Amen.
Kuna ushindi utaonekana.
Amen.
Katika hali ya maeneo maisha ya giza yataondoka.
Amen.
Katika hali ya moyo wako kuachilia. Haleluya.
Amen.
Neno la asubuhi lilituambia tusikuwe watu wa Shughulikia.
E.
Tumpatie Bwana ashughulikie.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuendelee na Biblia.
Mstari wa 3. Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu.
Bwana,
Asubuhi utaisikia sauti yangu.
asubuhi utaisikia sauti yangu.
Asubuhi, asubuhi nitakupigia dua yangu
Asubuhi nitakupigia dua yangu na kukutazamia.
na kutazamia.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Leo kuna kitu ambacho nataka Bwana apokee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Utaachilia kitu kutoka kwa moyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo mengi haujaiachilia mbele za Bwana, ndio maana umeishi kuwa unaishughulikia. Leo nataka uachilie moyo wako uanze kunena na Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na utakapoingia kunena na Bwana usikubali kusikiza aliye kando yako.
E.
Enda wewe mwenyewe sasa.
E.
Haleluya.
Amen.
Saa zingine unalemewa na maombi kwa sababu unasikia huyu atajua kenye ninaombea. Leo omba asikie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaanza maombi ya polepole, Roho anaanza kukuambia, kukulazimisha ongea, na unaanza kusema unaangalia huyu kama asikie. Wacha hiyo leo.
Amen.
Achana na hayo leo.
Amen.
Kamata anga yako ya kimaombi. Kuna vitu nataka zikurejee.
Amen.
Kuna baraka tunataka ikurejee. Kuna utukufu tunataka ukurejee. Usikubali kuwasikiza waliye karibu na wewe.
Amen.
Unataka nyota yako ing'ae.
Amen.
Unataka maisha yako yainuke.
Amen.
Achilia moyo wako kwake.
Amen.
Come on.
Amen.
Come on. Kuna utukufu unaenda kushuka.
Amen. Amen.
Kuna neema inaenda kushuka.
Amen.
Kuna ushindi Bwana anaenda kuachilia.
Amen.
Haijalishi wamekuwa wakikufunga, leo utaachilia.
Amen.
Leo utaachilia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi akasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 4. Maana huyu Mungu, maana huyu Mungu apendezwaye na ubaya, apendezwaye na ubaya,
Maana huyu Mungu apendezayo,
apendezwaye na ubaya, mtu mwovu hatakaa kwako,
apendezaye na ubaya, mtu muongo atakaa,
mtu mwovu atakaa kwako,
mtu muovu atakaa kwako.
kwako.
Sema amen.
Amen.
Kama kuna mtu muovu alikuwa karibu na wewe, haleluya, kuna kitu tunaachilia leo kwa watu waovu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anza kusema watu waovu watameza wembe.
Watu wangu watameza wembe.
Haleluya.
Amen.
Kwani wembe ni nzuri?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Watu waovu hawataishi na nyinyi.
Amen.
Watu waovu hawatakaa na nyinyi.
Amen.
Watu wa miungu hawatakaa na nyinyi.
Amen.
Tunaenda kuachilia neema kwa Bwana. Hata kama wako karibu na wewe, wataama wakuondokee.
Amen.
Wataama wakuondokee.
Yes.
Watakuachia maeneo ya kwako.
Amen.
Waanze kuhama sasa.
Amen.
Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu waovu ambao wameishi kukamata roho zenu, wameishi kukamata maisha yenu, leo watawaondokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo kuna neema tunaenda kuachilia ya kipekee.
Amen.
Lazima waondoke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaburi hiyo hiyo 43 mstari wa 9.
Amen.
Na kukimbia ndio tuombe. Leo naishi Roho wa Mungu akinena ya kwamba tutaomba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari kuomba?
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema haraka haraka Zaburi
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Zaburi sura ya 43 mstari wa 9.
43 mstari wa 9.
Samahani.
43 mstari wa 9. Come on. Kidogo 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 kidogo. Mstari wa 5.
Samahani. Zaburi sura ya 43 mstari wa 5. Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu?
Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu?
Umtumaini
Sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka nafsi yako uanze kumuinamia Bwana.
Amen.
Wangapi wako tayari kumpa Bwana nafsi zao? Hallelujah.
Amen.
Leo kuna maombi mazito.
Amen.
Lazima anga ya maombi ifunguke.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo lazima anga ya maombi ifunguke.
Amen.
Hebu rudia hiyo mstari tena.
Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu?
Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu?
Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu,
Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
Mungu ameanza kuandika mashilingi mashilingi, sijui ni mistari kadhaa, hata unaweza kuweka shilingi hapo ikae kwa uso sababu ya kukunjamana. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo nakuondolea hiyo mikunjo.
Amen.
Hiyo kukunjamana na kuondolea.
Amen.
Hiyo hasira na kuondolea.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna wengine wameshindwa kukaa kwa nyumba kwa sababu ya hasira. Haleluya.
Amen.
Hasira, hasira mpaka unaanza kutetemeka miguu ukiongea. Hasira. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hapa hivi kuna watu kadhaa na ningependa kuwaita mmoja mmoja kwa sababu ya hasira. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Usitoroke, sitakuita kwa saa hii. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka kukuondolea hasira zako.
Amen.
Bwana aachilie moyo wako muinamie.
Amen.
Bwana aachilie moyo wako kamuinue.
Amen.
Ayubu 20 mstari wa 15. Na hiyo ndio nafunga naye ndio tuombe. Haleluya.
Amen.
Leo kuna maombi mazito. Oh, haleluya.
Amen.
Ayubu 20 mstari wa 15. Come on.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Ayubu sura ya 20.
Hey. Hey.
Tapika tena.
Naye atayatapika tena.
Mungu atayanyoa tumboni.
Mungu
Atayatoa tumboni mwake.
atayatoa tumboni mwake. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niko na watu hapa mali yao ilimezwa na iko kwa tumbo ya mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo Mungu anataka kuitoa kwa hiyo tumbo yake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu alibeba, alimeza mali yako na iko kwa tumbo yake. Leo nataka atapike.
Amen.
Aitapike.
Amen.
Ikurejee.
Amen.
Walimeza mali yako na wakaweka kwa tumbo zao. Leo Baba anasema wataitapika tena.
Amen.
Bwana anaenda kuitoa kwa tumbo zao.
Amen.
Come on.
Amen.
Tumbo yako itatolewa. Haleluya.
Amen.
Maadui walisikia mahali walipo, waliomeza mali yako, waliokalia mali yako, wakaweka kwa tumbo zao, leo watatapika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu nataka watapike mali yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapa si mchezo. Bwana apewe sifa. Unafanya kazi haina mafanikio kwa sababu mali ilimezwa. Unatafuta haupati, iko kwa tumbo ya mtu. Oh, ribashatarababoza. Iko kwa tumbo ya mtu fulani na alimeza. Kwa hivyo wewe unatafutanga akimeza. Haleluya.
Amen.
Hauwekangi kwa mfuko wako. Nashukuru Bwana, mapepo leo yatatapika.
Amen.
Anga ya giza itatapika.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona ndugu wanasema wakawa na kipindi cha maombi. Walikuwa wananikuta hapa, mara wanakuja hata kabla nitoke kwa nyumba, wako kwa maombi wanaendelea na kuja, tunaendelea pamoja na tunaomba. Shetani akaishi wivu. Akamwambia, hii miguu unakimbiza kila siku nitakuonyesha. Haleluya.
Amen.
Viatu zake zilikuwa sawa. Mtu akakuja akaweka kale kampini mnaekanga kwa kichwa. Tule twambulaki tuembamba.
Tule twa chini, pastor.
Akakuja nacho Akaeka kwa kiatu ndani, na viatu zake zilikuwa sawa, alikuwa ameosha. Yeye ajui ile mguu ikaanza kuumia. Akaambiwa kwa kitanda tena utoke uende maombi, uendi, akafungwa. Sasa ni baridi, anasema baridi, baridi. Nikajiuliza hapa, mbona maombi imetaji ujidhihirishe? Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kumbe Mungu akajidhihirisha akamwambia ndani ya kitu ya kiatu kuna kitu. Hebu toa. Akatoa kiatu, akaangalia, akakatoa. Akaniambia akaenda akauliza bibi yake, akamwambia sijaitumia kitu kama hii. Watoto hakuna mwenye ameileta. Ilitoka wapi ikaingia kwa kiatu ndani? Akaja mwanjabu, hebu nisikize vizuri, mapepo vile wanga yanatembea. Akaja naye nikaweka kiti hapa, nikakaa chini, akanipatia. Wakati alinipatia akaniambia hii nimeitoa kwa kiatu, na hiyo hiyo mguu ndio inagonjeka, hiyo mguu ndio sitembei naye. Nikakashika nikaangalia hivi, nikamwambia hapa kuna miungu fulani, lakini kwa jina la Yesu hii miungu ifanye nini? Ishindwe. Nikamwambia na wacha katoke kwa mikono yangu kakae kwa madhabahu. Nikakarusha hapa, kakakuwa upepo na kakapotea mara hiyo hiyo. Nikamuuliza kako wapi? Tukakatafuta mpaka wa leo. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulikarusha na nikiwa nimekaa kwa kiti. Kweli ama si kweli? Nikarusha hapa, kakae hapa, ndio niangalie nione ni nini inafanyika. Kakakuwa upepo na kakaenda.
Ni kama
Bwana asifiwe.
Amen.
Unasemanga hakuna mazinga huko, iko. Mbona kalitoweka? Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo watatapika. Walikuwa wanamfungia kutafuta mali, wakamweka baridi ya asubuhi asitoke, asiende maombi, asiende kutafuta. Walimeza mali kwa tumbo zao. Bwana anasema watatapika.
Amen.
Hata hizo siku ulipoteza bila kutafuta, watatapika.
Amen.
Watatapika.
Amen.
Hiyo miaka ambayo umeishi kutafuta haupati, watatapika.
Amen.
Watatapika.
Amen.
Na ikurejea kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikurejea kwa jina la Yesu.
Amen.
Upate neema na kibali.
Amen.
Hawataifungia maisha yako tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwisho wa mwezi unapoenda kwa banki, unakuta pesa hakuna, na pesa uliekewa, na ukaangalia ukaona ndizo hizi. Kuna watu walikalia wakameza, lakini leo watatapika.
Amen.
Watatapika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Matunda ya shamba yako, kuna watu walikalia, unapovuna haupati. Oh. Kuna watu waliweka kwa tumbo zao. Maandiko yanasema leo watatapika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watatapika kwa tumbo zao.
Amen.
Na Bwana ndiye anaenda kuwafanya watapike.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wamekubeba muda mrefu. Wamebeba mali yako muda mrefu. Unatafuta haupati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unahesabu mshahara hakuna, lakini itarejea kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunataka kurejesha mali yako.
Amen.
Wamekuweka hasara muda mrefu. Haleluya.
Amen.
Wamekutia hasara kwa muda mrefu. Huyu kijana amenitesa sana kwa maombi. Nikakaa nikasumbuka, tunamtafuta na simu haziingii, akiwa kwa shida. Roho wa Mungu ananinenea, ananiambia kwamba ako katika shida. Na mimi ninachukua jukumu ya kumtafuta na simu zote simpati. Tukakaa nao vijana, tukaanza kuomba kwa sababu yake. Nikaomba nikawaambia hayuko sawa, kuna shida. Wakati tunalilia Mungu, kumbe kuna mambo yanamtendekea. Haleluya.
Amen.
Wiki iliyopita, I think asiisha wiki mbili, tukakaa hapa tukaamini Mungu kwa sababu yake. Nikawaambia wacha hivyo, tuko na miezi kama mbili hatujaongeleshana, ako Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hakurudi hapa bure. Tukapiga magoti tukaitana. Nikaambia Bwana mrejeshe.
Amen.
Tuelewe ni nini namtendekea. Haleluya.
Amen.
Bwana akafanya muujiza. Siku moja simu yake ikafunguka wa familia yangu, mtoto akaniambia simu yake imefunguka. Nami nikawa saa hiyo ninaingia kwa simu nikimtafuta, amekuwa mteja tena. Simu yake inafunguka mara moja, pap, ukiingia umtafute hakuna. Nikajua hapa pepo ameteka yeye. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikawa katika maombi. Bwana akafanya muujiza.
Amen.
Juzi juzi ilikuwa on a Monday. Tulipoomba on a Saturday, Monday ndiye akanipigia simu na simu ya sister yake. Basi hello, uko mzima eh? Naona kama Thursday nikuje. Nikamwambia kuje. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naona kama nikuje, nikamwambia sawa, kuja.
Amen.
Uharakishe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Bwana akajibu maombi kupitia simu zetu.
Amen.
Ah, haleluya.
Amen.
Anga ikafunguka. Tukaanza kuwasiliana.
Amen.
Muda si muda, sister mwingine yake akanipigia. Tukaanza kuwasiliana. Nikaambia vijana anga imefunguka.
Amen.
Tumeongea na yeye.
Amen.
Lakini hawakuamini. Haleluya.
Amen.
Wanaona kama ni mzaha kwa sababu sasa ninawaeleza nikicheka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Basi nikamwambia Ndikiwe, andaa vizuri na ukuje umungoje kwa sababu anakuja. Akaniambia basi wacha mchezo basi na wewe. Niambie ukweli, niambie ukweli. Nikamwambia anakuja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tulikuwa tumefungua anga. Sema amen.
Amen.
Kuna wengine wananitesa mali sabiti. Naomba wakuje watuambie ni nini inawatesa.
Amen.
Nitawandaisha wakuje.
Amen.
Kuna wengine wanateseka kule Molo. Na ninaomba watakuja hapa waniambie kwa nini.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu huwa tukiombea kutoka mbali, wako mbali umbali, na kila wakati tunawasiliana naona simu. Naomba Bwana aachilie mioyo yao, waje hapa watuambie ni nini inawatesa.
Amen.
Wakuje.
Amen.
Na ninaomba siku ya leo mali yao hata kama wako mbali, ambaye iliyemezwa na muovu ikaekwa tumbo ya muovu itapikwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari kuambia shetani atapike mali yao? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Uko tayari kumwambia atapike?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama uko tayari, hebu rudi katika kitabu cha Mithali mahali tulianza asubuhi. Kama uko tayari, wacha nikwambie kwa hiyo mstari miwili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaelewa ilikuwa Mithali ngapi?
Ndio.
Ama nikurudishe hapo. Mithali 3 mstari wa 5.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mithali sura ya 3 kuanzia mstari wa 5. Mtumaini Bwana.
Tumaini Bwana kwa moyo wako wote,
kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Mstari wa 6.
Sema amen.
Amen.
Kitu ya kwanza na kupeleka sasa ndio shetani atapike mali yako, ndiye atapike na achilie. Usijitumainie.
Amen.
Usifanye nini?
Usijitumainie.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumainia nani?
Bwana.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtumainie Bwana ili mali yako ikarudi. Usitegemee akili zako mwenyewe. Wachana na akili zako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo akaunti yako iachiliwe iwe na pesa. Tumainia Bwana saa hii.
Amen.
Wacha kujitegemea.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kama wewe ni mgeni kwa hii nyumba siku ya leo, usitoke kama hujaniona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe ni mgeni wetu, umetutembelea, usitoke kama hatujaongea mambo mawili. Nani nikwambie shida yako mahali? Maana sitakuita hapa nikwambie. Na kuna wengine wasikianga wakaambiwa wanaona hapana, sitakubali.
Naweza ambiwa kile nilifanya jana, wacha nitoroke. Usitoroke, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sitakwambia kitu kikubwa. Hiyo ni polepole tu tuongee na tubarikiane uende nyumbani. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Sifa na utukufu kwa Yesu.
Patia Bwana sadaka ya makofi. Wewe mwenyewe nataka umtumainie nani? Bwana. Ili Bwana akaachilie hiyo mali iliyomezwa. Mstari wa tuendelee.
Mstari wa 6. Katika njia zako zote
Katika njia zako zote mkiri yeye,
mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
naye atanyoosha mapito yako. Sema amen.
Amen.
Nataka tumkiri yeye. Wangapi wako tayari kumkiri? Sema amen.
Amen.
Atafungua mapito yako. Naomba tusimame.